So many of you.
Yes. So many of us.
Chama cha African National Congress ANC cha Afrika Kusini kitaalika vyama vingine vya kisiasa kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Hayo yamesemwa na kiongozi wake Rais Cyril Ramaphosa.
We accept the outcome of these elections as the will of the people of South Africa. We have therefore agreed that we will invite political parties to form a government of national unity as the best option to move our country forward. 30 years after the achievement of democracy in 1994, we are, as the people of South Africa, once again called upon to ensure that we collaborate and that political parties should come together to forge a common future for our country. A government of national unity is the most viable, the most effective and most powerful way of meeting the expectations of all South Africans at this particular moment. The ANC notes that we do have ideological and political differences with several parties in our political landscape. However, we will not preclude the possibility of working with any party so long as it is in the public interest and it is in keeping with the principles that I have articulated. We have directed the task team under the guidance of the national officials, the working committee, to develop in greater detail the modalities and button down our principles and the governance framework to guide all the parties to the government of national unity to ensure that it is coherent and effective and is aimed at serving the interests of the people of South Africa.
Hatua hiyo inakuja baada ya uchaguzi wa wiki jana ambapo ANC ilipoteza wingi wa viti vya ubunge kwa mara ya kwanza tangu kumalizika kwa mfumo wa ubaguzi wa rangi miaka 30 iliyopita. Bwana Ramaphosa alisema ANC ilikubali maoni ya watu na akatoa wito wa kufanyika kwa mazungumzo ya kitaifa ili kusaidia kujenga upya mshikamano wa kijamii. Vyama vya kisiasa vina zaidi ya wiki moja tu kuunda serikali kabla ya bunge kufanya mkutano wa kumchagua rais wa nchi hiyo. Chini ya mfumo wa uwakilishi sawia wa Afrika Kusini, ili serikali kuwa na wingi wa uhakika, itahitajika kuundwa na vyama ambavyo kwa pamoja vilipata zaidi ya asilimia 50 ya kura. ANC ilichukua mgao wa asilimia 44 huku chama cha mrengo wa kati cha Democratic Alliance DA kikipata asilimia 22, chama cha MK cha rais wa zamani Jacob Zuma kilipata asilimia 15 na chama chenye siasa kali cha Economic Freedom Fighters chake Julius Malema kikipata asilimia 9. Kevin Sewe, Mwanzo TV.